बहुत आई गई यादें, मगर इस बार तुम ही
Okay.
इरादे फिर से जाने के नहीं लाना, तुम ही आना।
Basi nachukua fursa hii kukaribisha katika sehemu ya 180 ya Love and Secret, yani 180 ya mapenzi na siri. Hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, The Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer. Nambari ya kibiashara, nambari ya kibusiness, nambari ya bahati ikiwa ni 0713098636, ama unaweza kunipigia kwa nambari ya simu 0621 443 440. Basi bila ya kumalizia dakika za ile package ambazo nimekuandalia, nikuchukue na nikupeleke moja kwa moja hadi katika sehemu ya 180 ya Love and Secret, yani 180 ya mapenzi na siri. Lakini bila kusahau hii sauti The Viper Mapi DJ Magic Voice, The Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bulbul.
जाना बहुत आई गई यादें, मगर इस बार तुम ही आना।
Basi burudani ilikuwa imeishia maeneo haya. Nilimwambia nitachukua vile vitu ambavyo ni muhimu kutoka kwa mamako. Mtoto aliweza kuangalia ukutani na aliweza kuona ile picha ya kakake Suleimani, lakini hajui kama ni kakake.
Ne olur mu?
Anamwambia, mjomba Ali, mtoto wako yuko wapi hivi?
Anneme de sordum.
Si atakuja? Maana nimemuuliza mama lakini ameshindwa kunijibu. Naomba uniambie basi wewe.
Uzaktır Alican.
Akamwambia yuko mbali sana Alican, mbali sana.
Annem de babam için öyle söylemiş.
Hata babangu yuko mbali pia. Mamangu aliniambia hivyo. Mwanzoni aliniambia kwamba atarudi, lakini baadaye alikuja kuniambia kwamba amekufa. Maneno haya yanamuumiza zaidi Ali. Yaani mbele ya mtoto wake anaonekana yeye ni marehemu. Mama anazuga anamwambia Alican, twende basi nikakuandalie vitu.
Hadi.
Unataka kwenda kwenye game?
Hadi.
Ambia nataka, twende basi.
Dişlerimizi fırçalayalım, tamam mı?
Ni maneno ambayo yanamuumiza sana Ali. Ilibidi acheze na mwanaye, amwite mwanangu, naye aitwe baba, lakini inashindikana. Ana kazi ya kumuita mjomba tu. Yaani manake Ozlem yeye ni dada yake. Haiji kabisa hii. Basi ikiwa ni asubuhi, Sevda akiwa bado amelala kwa Tukche
Kuzum.
kivuruge, anaambia Sevda, amka, habari za asubuhi.
Günaydın. Günaydın.
Alimwambia habari za asubuhi pia. Vipi, umeamkaje?
Bana ne olup bittiğini anlatacak mısın?
Unaweza kuniambia nini ambacho kimetokea? Labda umekuja jana ukiona huzuni sana.
Ne? Boş ver.
Alimwambia usijali Tukche.
Nasıl boş vereyim?
Sevda, unaniambiaje nisijali wakati hali yako iko hivyo?
Ya şu haline bak. Belki bir şey...
Hauna furaha.
Kimsenin elinden bir şey gelmez.
Huwezi kufanya chochote. Huwezi kunisaidia kwa chochote kile Tukche. Jambo nilokuwa nalo ni zito.
Babamı görmek istemiyorum. Uygar'ı görmek.
Aliambia sihitaji kumuona baba, sihitaji kumuona Uygar.
Babanla alakası ne oluyor?
Baba amefanya nini tena? Aliambia Tukche, tuyaache ya mambo. Sahau kila kitu. Fanya kama vile tujazungumza kitu hivi.
Ben üstümü değiştireceğim.
Nitabadilisha nguo zangu sasa hivi. Yaani mimi bado nipo na hili gauni la Sevda ise. Hili gauni kama turubai hivi eh. Basi mzee Koksal akiwa anaangalia picha ya mtoto wake Sevda, anasema nisamee mwanangu.
Kadar yaşattığım her şey için ben
Nisamee kwa kukufanya uishi kwa shida hivi.
sana iyi baba olamadım.
Nimeshindwa kuwa baba mwema kwako.
Ama daha şimdi
Nimeshindwa kuwa baba mzuri. Angalau sasa hivi nitatimiza jukumu langu.
getireceğim.
Nitatimiza jukumu langu ambalo litakufanya wewe uishi kwa furaha.
Bu işi bugün bitireceğim Sevda.
Nitaimaliza hii biashara leo Sevda, na wala hautateseka tena mwanangu.
Elveda
Alimwambia bye mwanangu, kwa heri, kwa heri kipenzi changu.
Elveda.
Yoksa?
Koksal mke wake aliweza kuingia, anaangalia anaona picha ya Sevda, alafu anamuaga.
Elvedası.
Kwa heri ya nini?
Ne diyorsun?
Unataka kwenda wapi? Unataka kusema nini? Alimwambia Heria, mimi naenda kumaliza haya mahusiano.
Bitireceğim Hayri. Ali her şey.
Naenda kumwambia Ali kila kitu. Kama kuniua basi ataniua leo. Akamwambia hapana Koksal, huwezi kufanya hivyo. Haiwezekani. Siwezi kukuruhusu mimi uende huko.
Doğrusu bu.
Alimwambia hakuna njia nyingine.
Bunu yapacağım.
Lazima nifanye hivyo mwanangu aishi salama. Hapana Koksal.
Bırak Hayri.
Unajua nini kitatokea? Amesema niache niende ele.
Hayır.
Koksal amesema naomba niache.
Bırak.
Sogea.
Daha fazla.
Pisha.
Köksal.
Koksal, Ali atakuua lakini. Usiende, usiende mume wangu tafadhali nakuomba usiende.
İzin veremem.
Akamsogeza pembeni akamtupia huko. Alafu akafunga mlango. Piga na kufuli kabisa. Tia ufunguo maana hakuna kutoka huko. Koksal, Koksal, usiende mme wangu.
Veda
Alimwambia bye Heria. Kwa heri mke wangu.
Sinan'ı da Sevda'yı da
Mwambie Sinan na Sevda kwamba niliwapenda sana. Niliwapenda sana.
onlar için yaptım.
Na sikuweza kuwasahau. Na ninawajali sana. Koksal tafadhali usiende mme wangu Koksal. Lakini baba ameshaamua lazima amuokoe mwanae kutoka katika hili janga. Anaenda kwa Ali, anaenda kumwambia ukweli. Basi familia ikiwa inatoka nje, utanunulia na maepo mjomba, si ndio eh?
Şekeri de alır mıyız oyun
Utanunulia matufaa. Alimwambia usijali, nitakununulia. Mala Yudavadi huyo.
Hocam.
Mwalimu Yudavadi.
Kim bu tatlı?
Ese, kijana kizuri kweli, kanani haka? Mtoto wa nani huyo? Swali gumu. Atajibu nini?
Evet.
Ananiambia tutazungumza baadaye Yudavadi.
Sonra. Biraz dolaşacağız. Dükkan sana emanet.
Sisi tunaenda kutembea kidogo.
Tamam hocam.
Ananiambia usijali mwalimu.
Ha.
Alimwambia kama kwa chochote ambacho kitatokea basi chukua namba ya Ozlem.
Onunla
Andika namba yangu basi. Basi ilibidi aweze kupatiwa namba ya Ozlem. Sevda yuko ndani anashuhudia familia inatoka out leo. Aisee, inamuuma kweli kweli. Inachoma kama pasi, tena inachoma ndani ya moyo.
Ablası.
Haya mambo yasikie tu wengine, lakini usiombe.
Bak Sevda.
Anaambia angalia Sevda, hebu angalia vizuri kwenye ile picha, yuko baba, mama na mtoto.
Sevda.
Wewe huna nafasi pale.
İnanman için daha ne olması gerek?
Naomba umsahau Ali, usimfikirie kabisa Sevda.
Ben biraz dolaşacağım.
Anaambia ngoja mimi nikatembee kidogo. Basi ilibidi aweze kuondoka, maana anaona maneno ya Tukche yanazidi kumuumiza zaidi. Amesema sijui Ugara amefanya kitu gani ise. Basi Ugara akiwa anarudi nyumbani, nyumba ipo kimya, haina mtu. Alafu anasikia kuna mtu anagonga mlango. Anasema kuna mtu yeyote hapa?
Kimse yok mu?
Ne oluyor orada?
Anaambia nini kimetokea tena?
Kapıyı açın!
Fungua mlango basi. Koksal.
Kimse yok mu?
Kuna mtu yeyote hapa jamani? Nifungulieni mlango.
Kimse yok mu?
Basi Ugal ilibidi aweze kufungua mlango.
Hayri Hanım ne oluyor?
Anambia nini kimetokea? Akaambia Mr. Ugal, Koksal. Koksal ameenda kwa Ali. Anaenda kumwambia kila kitu. Atamua, Ali lazima amue. Sasa mwamba anajua lo. Sasa kama Ali akiambiwa, maana Sevda mimi sitampata tena. Maana ile siri ambayo nilikuwa nategemea itakuwa nimeshindwa kuendelea nayo. Koksal moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Ali. Kwa bahati mbaya wamepishana. Sisi tunajua kwamba Ali ametoka hapa eh. Ametoka yeye na familia yake. Basi aliweza kubisha hodi kwa muda mrefu sana, lakini bila ya kujibiwa. Hivyo aliamini kwamba Ali hayupo hapa. Alijaribu kugonga mlango, pengine ataweza kusikia, lakini wapi. Alikumbuka kitu kimoja kwamba Ali ana ofisi. Basi wacha aende huko, pengine anaweza kumkuta huko ili aweze kumwambia binti yake aepukane na mzigo mzito ambao yeye ndo ambaye anakuwa kama vile amemsababishia. Basi Sevda akiwa yupo amejitenga peke yake kando kando mwa bahari, ile sehemu ambayo walishawahi kuja na Ali. Anaiangalia ile pete ambayo alikuwa amemvisha Ali usiku ule, usiku wa surprise kule msituni. Lakini pia nakumbuka alishawahi kuvishwa pete na siku ile ambayo alikuwa anajaribisha pete katika ndoa yao feki. Ni matukio ya nyuma ambayo yanamuumiza zaidi.
Always we never remember the day, but we remember the moment. Na hivi ndivyo ambapo Sevda anamtokea. Mama yake anampigia simu lakini apokei, kwa sababu anajijua yuko katika mudi mbaya na hataki amuuzi mwingine yote, hataki amshirikishe mtu mwingine yote huzuni aliyokuwa nayo. Basi aliweza kuitoa ile cheni kisha akaitenganisha na pete ile. Sijui ni nini ambacho anataka kutenda, lakini tutashuhudia hapa. Alimwambia kwa heri Ali. Hatimaye leo Sevda ame give up. Ameona Ali hawezi kuwa naye tena, na anaitupa ile pete ndani ya maji, ishara ya kwamba yeye na Ali tayari wamekwisha malizana, kwa sababu Ali saizi yupo na familia yake, hawezi akaacha familia yake kisha akaja kuwa na yeye. Ali alikuwa yuko na mwanae, anaambia jamani, mayai ya kukaanga na sausage zimeletwa.
Yumurta. Sucuklu yumurta.
Mtoto anafurahi kweli kweli, mjomba Ali kamletea msosi mtamu. Tukio hili linamkumbusha mbali kidogo Ali, akimwangalia mke wake Ozlem na akiangalia chakula ambacho amekipika hapa, anajikuta mawazo yake yanaenda mbali sana. Anakumbuka matukio ya nyuma ambayo siku ya kwanza Sevda alipokuwa amekuja ndani kwake aliweza kumpikia chakula kama hiki, na Sevda alikuwa amekipenda sana. Alisema kinaonekana ni chakula kitamu sana, ina maana mimi sina share, maana alikuta kila kitu kimeendelea kimoja kimoja. Alimwambia mimi nimeshiba, vyote hivi nimekupikia kwa ajili yako. Aliweza kuenjoy sana siku ile, anakumbuka ile tukio. Basi leo hii anakula na mwanae ambaye mtoto anajua kwamba huyu ni mjomba wake, lakini huyu ni mbegu yake kabisa.
Aynı sen.
Amesema muda mwingine nikimwangalia vitu vingi sana mnafanana naye, tabia nyingi sana kama za kwako.
Bineriz tabii. Ama önündeki...
Alimwambia tutaenda, cha kwanza takiwa ule chakula chote umalize. Basi alivyoambiwa ale chakula akawa anakula haraka haraka, lengo hata kwenda kwenye game park. Aliambia basi Hadija, ni usile haraka haraka, chukua kidogo kidogo ule mwanangu, tutaenda tu huko. Yudavadi akiwa kwenye ofisi ya Ali anafanya fanya usafi, Mr. Cox aliweza kufika.
Verdi.
Yudavadi, mwalimu Ali yuko wapi kwani?
Hocanın nerede olduğunu
Aambia mwalimu Ali ametoka, yuko na Ozlem.
Bilmiyorum. Gitti.
bir daha verdi.
Yudavadi, mimi nataka nimpate huyu mtu, nampataje?
Ulaşmam lazım.
Abla bana telefonu verdi.
Yuko na Ozlem lakini nina namba yake, naweza nikampigia ili uweze kuongea naye.
Hemen.
Basi sawa, mpigie. Ilibidi Yudavadi aweze kumpigia Ozlem ili aweze kuongea na Ali.
Hüdaverdi.
Basi akaambia Yudavadi anapiga simu hii. Ilibidi Ali aweze kuipokea ile simu.
Buralarda.
Yudavadi, nakusikiliza. Alimwambia Imamwe,
Geldi burada. Seninle konuşmak istiyor.
Mr. Cox amekuja hapa na anataka kuongea nawe, nimpe simu?
Tamam hocam.
Aliambia mpe. Basi ilibidi aweze kumpatia.
Ali Hoca.
Mwalimu Ali, nataka kuzungumza na wewe.
Konuşmamız lazım.
Tamam.
Aliambia sawa.
Mahalleye gelince...
Saizi niko mbali kidogo. Aliambia ni haraka sana, ni jambo la muhimu, nahitaji tuweze kuzungumza sasa hivi.
Yanımda ne işin olduğunu.
Kama unataka kujua habari za Erniko na nani ni muuaji wa kweli, basi naomba tuonane sasa hivi.
Neyse.
Ni kuhusu kifo cha mwanao.
Öldürdüğünü öğren.
Habari hizi ziliweza kumvuruga kidogo.
Hemen benimle buluş.
Alimwambia nahitaji tuonane haraka sana leo hii, tena ikiwezekana sasa hivi.
Ne diyorsun sen Köksal Bey?
Unasema nini Köksal?
Bulmak istiyorsan.
Alimwambia kama jinsi ulivyosikia, njoo sehemu ambayo nipo.
Nereye?
Aambia sawa, wapi niambie. Basi ilibidi ampe anwani ni wapi ambako anaweza kukutana. Alimwambia sawa, nakuja, ninaelekea huko.
Benim gitmem lazım.
Amesema inabidi niondoke sasa hivi.
Nereye?
Wapi tena jamani?
İşim çıktı Ali'ciğim.
Aliambia Aldijan, kuna sehemu ambayo natakiwa niende, kuna jambo ambalo natakiwa nilifanye haraka, yaani nitarudi.
Gideceğim.
Gitmeyecek mi?
Kwa hiyo hatuendi tena kwenye mbuga za wanyama. Aliambia tutaenda, wala usihofu.
Tamam mı?
Basi alimkiss, lakini Ozlem anaona mtu huyo hajabadilika kabisa, kwa sababu tabia ni zile zile za kumwacha mtu na kuondoka. Ali
Bir dakika ya.
ilibidi amfuate.
Şimdi nereye gidiyorsun?
Nini ambacho kimetokea? Mwambie Ozlem, Kuna jambo la haraka sana ambalo kulifanya.
Hayır mı?
Wewe bado matatizo hajakuisha. Na sio kama hivyo. Ni jambo la msingi.
Ulaşmak yok.
Aliingia na matatizo yote yale. Ni kwa ajili ya mwanetu. Naomba uniache niende. Sawa. Basi mwamba aliweza kuiacha familia yake na moja kwa moja anaelekea kule ambako ameelekezwa na Koksal. Heri ya moja kwa moja mpaka kwa Tukche. Nakuja. Nakuja jamani. Anafungua mlango.
Teyze?
Antaria, Sevda yuko hapa?
Yok.
Sevda hapana, ameondoka.
Hayriye teyze dur.
Kuna nini? Lakini hakujibu chochote, mbio sana aliweza kuondoka. Koksal naye huyo hapa. Yaani leo liwalo na liwe, mbivu na mbichi zinaenda kujulikana huko.
Şu ileride bir tane köpek yaralanmış, yardım lütfen.
Akapata dugu, kuna mtu ameng'atwa na mbwa kule.
Tabii.
Anahitaji msaada wako haraka sana. Basi subiri sawa, twende haraka haraka. Mtoto ameleta taarifa nyingine kwamba kuna mtu amejeruhiwa. Wapi twende? Basi libidi akimbie kwenda kutoa msaada. Sevda uko wapi? Lakini pokea simu basi mwanangu.
Neredesin Sevda? Nerede?
Sevda, uko wapi jamani? Sevda wangu, Mungu wangu. Simu apokei. Heri amechoka kabisa. Sevda uko wapi Sevda? Na bibi anaonekana anapita kule. Kumbe sio bibi, ni Sevda bwana. Nguo zake bwana siku hizi zinatutisha.
Anne. Ne oldu? Dur sakin ol.
Manyau nyau hivi. Ame mama, kuna nini?
Ali ne?
Nini kimetokea? Ambia Ali. Ali kimempata nini? Niambie Ali kimempata nini? Ambia babako.
Ali babanı
Babako aenda kumwambia Ali kila kitu. Ali atamua babako.
durdurabilirsin, bir şey yap.
Tafadhali nenda kamsimamishe. Ni wewe tu ambaye unaweza kufanya hivyo. Tafadhali naomba uende.
Yapmamız lazım. Sevda dur.
Sevda nisubiri basi.
Ben de geliyorum. Sevda.
Sevda. Lakini Sevda hakutaka tena kusubiria.
Hüdaverdi.
Hüdaverdi, Ali yuko wapi?
Özlem ablanın yanında.
Akamwambia yuko na Özlem.
Ne oldu Sevda abla?
Nini kimetokea da Sevda?
Babam.
Babangu.
Onun yanına gidiyormuş.
Babangu aenda kumuona huyu.
Ulaşmam lazım.
Nataka nimpigie simu Ali.
Biliyorum nerede
Mimi najua wapi ambako aenda kukutana.
Musun?
Unapajua? Ndio, nimewasikia akiongea hapa. Basi Ali huyo anaelekea kule ambako ameelekezwa, akiwa anazidi kukusanya hasira kwamba leo atakayetajiwa tu yeyote basi lazima muangamize. Alishasema yeyote muuaji wa mwanangu, hata kama akitokea sasa hivi lazima nimuue. Je, Koksal anaenda kuuliwa leo? Duygu naye moja kwa moja anaenda kwenye tukio ambalo ameambiwa.
Nerede Baran?
Aliambia wapi? Yuko pale pale Dayu, twende. Twende dada ukamuone. Basi aliweza kufika hapa. Alifika, tukiona alishindwa kuamini macho yake. Ina maana nakuja hapa kumbe ni kwa sababu ya hili. Kwa sababu ya jambo hili kweli. Alipigwa na butwa. Jambo gani? Alikuwa si mwingine ni mwamba pilot Suleiman. Kuna bonge moja la surprise imeandaliwa hapa la kibabe zaidi. Maputo maputo nini? Basi anamsogelea. Yaani wewe umenitoa mbio mbio kule, umenileta hapa.
Yaralı hayvan burada.
Akamwambia yule mnyama ambaye amejeruhiwa yupo hapa. Yupo karibu yako saizi.
Hem de kalbinden yaralı.
Tena nimejeruhiwa ndani ya moyo.
Kalbimde öyle bir yara açıldı ki.
Na hilo jeraha liko ndani ya moyo wangu.
Onun tedavisi de sende.
Na hakuna dawa nyingine yoyote isipokuwa wewe Duygu. Tafadhali naomba uniponye. Basi aliweza kumpigia goti. Wow. Ishara ya kwamba nahitaji kuwa na wewe. Kisha alifungua pete akimwonyesha kwamba anahitaji amvishe, yani awe mchumba wake rasmi. Ese, Alimwambia, will you marry me?
Eder misin?
Utakubali tuoane Duygu? Jamaa anataka achane na ubachela. Kampigia goti. Je, mwenzangu shai kupigiwa goti? Ama ukipigwa makofi tu yanatosha? Basi Ali akiwa anaelekea katika lile eneo ambalo Koksal amemwambia aende, anakata kona hapo, lakini kidogo na Sevda naye huyo hapa yupo na Yudavadi. Watamuwahi kweli?
Kaldı.
Şu köşeyi dönünce Sevda.
Mbali sana, akaambia hapana, tukikata kona tu hapo nafika. Basi Ali alikuwa wa kwanza kufika eneo la tukio.
Köksal!
Koksal amefika, lakini Koksal hamuoni. Amemuuza ama yuko wapi Koksal? Mbona si hatumuoni hapa? Isije kawa game hii.
Köksal!
Koksal! Mara Koksal yule pale anatokea, kumbe alikuwa amechelewa kidogo tu. Ali!
Ali Hüroğlu.
Ali Horgul,
Söyle.
ongea.
Oğlumun gerçek katili kim?
Niambie ni nani muuaji wa mwanangu wa kweli?
Anlat. Ne biliyor?
Niambie. Niambie kile kitu ambacho nafahamu. Basi Koksal cha kwanza ilibidi aweze kukumbuka matukio ya nyuma kwamba yeye ndiye muuaji. Na hii ilitokea kama hivi. Aliweza kuweka bomu kwenye gari la Ali na mtoto aliingia.
Ne getirdin Erniko?
Na hata siku ile ambapo Erniko alitaka kumuua baada ya kukosea, maana alimuua mtoto baada ya kumuua Ali.
Bilemedim.
Na aliyeokoa maisha ya Koksal siku ile alikuwa ni Ali. Maana bila ya Ali kufika alikuwa tayari ameshapoteza maisha. Akishafumuliwa ubongo muda mrefu sana.
Ne oluyor lan?
Haya ni matukio ya nyuma, miaka 5 nyuma yameshatokea.
Ne istediniz oğlum?
Nini ulitaka kutoka mtoto wangu? Na zile risasi ambazo alikuwa anapigwa mzee Erniko,
Keşke
Koksal alishuhudia, alimwambia ni vizuri imekuwa hivi.
Erniko'yu öldürdüğün gün
Ile siku ambayo aliweza kumuua Erniko,
her şeyi anlatsaydım.
ilitakiwa nikwambie kila kitu. Pengine mambo yasingekuwa hivi leo. Sasa nakumbuka siku ambayo anamuua Erniko, yeye alikuwa amemwambia nini? Aliweza kumuona amejificha na aliweza kumuita njoo, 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 njoo mwenyewe. Na alimwambia kwamba mimi sihusiani na hizi biashara.
Hale getir.
Mimi nilikuwa nina deni na walinipiga sana. Kwa hiyo kumbe siku ile alinidanganya ama mbona bado simuelewielewi? Mbona bado sipati picha vizuri? Basi muda huo pia alimwambia ni hapa.
Buradan Sevda.
Allah'ım olur yakışır.
Ee Mwenyezi Mungu, kisitokee chochote kile. Angalia, wapo humu ndani.
Oğlunun.
Alimwambia mtoto wako,
Oğlunun.
muuaji wa mtoto wako ni. Alivyoangalia anaona kuna mtu amenyosha bastola na alikuwa anataka kuuliwa Ali hapa. Sevda anafika pia. Ali! Inapigwa, aliweza kukinga mzee. Yaani risasi ilikuwa impate Ali, lakini Koksal aliweza kuizuia.
Köksal!
Koksal, nani aliyepiga risasi? Ni nani? Baba!
Köksal!
Koksal.
Sevda anashuhudia babake akiwa amepigwa risasi.
Ali,
Nani aliyempiga? Ali.
beni affet.
Naomba unisamehe Ali.
Kızım.
Mwanangu, binti yangu Ali.
Sana emanet.
Nakukabidhi wewe.
Sana emanet.
Nakukabidhi wewe binti yangu. Kisha mzee aliweza kukata moto. Köksal. Sevda anashuhudia hilo, babake akiwa katika mikono ya Ali huku akiwa amepigwa risasi. Baba! Hapa yatatokea kama ya Sinani kweli, kuonekana yeye ndiye muuaji. Mimi sijui kwa kweli, sijui nini ambacho kinaenda kutokea, lakini kwa sababu uko na mimi na wiki hii na kuunganishia double double, yani double double, wala usihofu. Nakuja vipande vingine hapa 10 kwa ajili yako. Yani tunasema mambo ni bulbul, mambo ni bambam. This is another level above the level. Twende katika sehemu ya 181. Hii sio mpaka wiki ijayo, yani leo leo. Kila kitu tunamaliza leo, mbivu na mbichi tuweze kuzijua. The Viper, Mapi DJ Magic Voice, Supernatural Voice.